Amani kufikie popote ulipo, natumai unaendelea vyema kabisa. Peace be upon you. Assalamu alaikum. Natumai mzima wa afya popote ulipo na unaendelea na majukumu yako na unaendelea na mambo yako na kila kitu chako kinakwenda uzuri. Ujio wangu mimi ni wa kuzungumza tu, mimi sijui kuandika, mimi sipendi hasa kuandika. Yaani ukikaa unaandika na mimi hivyo nitakuchosha. Mimi nazungumza, na kama unasikiliza utachoka kunisikiliza kwa sababu nazungumza sana. Mkutano wa SADC unaendelea, nadhani ulianza, unaendelea na nimekuwa nikipokea maoni ya watu kuwa mbona hutaki kuzungumzia huu, mbona huzungumzii sana hili? Jamani, nilishazungumza kuanzia mwanzo kuwa binafsi napenda sana kuzungumza mambo ya Middle East, Mashariki ya Kati, na si kwamba sipendi kuzungumza mambo ya Afrika au Afrika na nini, nazungumza, lakini mambo haya yana wazungumzaji wengi sana. Hebu ukikaa hapa YouTube web search uone kuwa mfano andika tu mgogoro wa Kongo hapo uone utaona utapata video ngapi hapa. Kila mmoja kazungumza anavyojua yeye. Kwa hiyo wazungumzaji wa masuala haya ni wengi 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 sana. Tuna wachambuzi wengi mno wa mambo ya Kiafrika au mambo ya nyumbani, wako wengi na wanatosha na wanakupa kile unachokitaka. Mimi nilivyochagua kwenda mbali, nilitaka kuzungumza kuhusu Middle East kwa sababu Middle East inabaki kuwa ni heart of world, haina shaka kuwa ni moyo wa ulimwengu, Mashariki ya Kati. Lakini pia nilitaka kuzungumza kuhusu Mashariki ya Kati kwa sababu mara nyingi nilichokuja kugundua kuwa huwa tunapata taarifa ambazo sio sahihi, na taarifa ambazo huwa tunaletewa ni zile ambazo wao wametaka tuzisikie zinazohusu Mashariki ya Kati. Ndio sababu mimi nikachagua kuwa nitazungumza Mashariki ya Kati na nitakuwa nawaambia vitu ambavyo kuna wakati hujavisikia wala hujaviona kokote, lakini mimi nitakwambia hii imetokea kwa sababu tunapangiwa cha kujua, tunaletewa cha kujua, hiki tukijue, hiki tusikijue, kwa upande wa taarifa zinazotoka upande wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo takupa zaidi ya hivyo. Nachotaka kuzungumza ni malumbano ya marafiki watatu ambayo ni kama yanazidi, ni kama moto fulani unawakawaka. Ni kila mmoja anataka kuthibitisha kama yuko sawa na bosi. Saudi Arabia, Israeli, Marekani. Malumbano makali yanaendelea katika pande zote. Ziara ya Netanyahu na kwa Trump kule hivi karibuni ni kama vile ilienda kumfanya Netanyahu akaota mapembe. Alivyoota mapembe akaanza kuwa na jeuri, maanake yuko na bosi mkubwa. Katika moja ya kauli yake tata aliyoitoa hivi karibuni, alikuwa akihojiwa na Channel 14 ya Israel akiwa kule kule Marekani, alifanya mahojiano na Channel 14 ya Israeli. Mwandishi anamuuliza kuwa Saudi Arabia imesema kuwa hili swala la Palestina au swala la kutambuana na Israeli halitokuwepo bila uwepo wa taifa la Palestina. Netanyahu alichojibu akasema kuwa kama Saudi Arabia inawapenda wa Palestina, basi wachukue waanzishie nchi katika nchi ya Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia ina nafasi kubwa. Hii ni kauli ambayo inakwenda sambamba na kauli iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, alivyokuwa akisapoti wazo la Trump la kwenda kuhamisha watu Gaza. Alisema pia, aliziambia nchi za Ireland, Norway na Hispania, mlikuwa mnawapenda sana wa Palestina, si ndio? Wachukueni. Sasa hii kauli ilitolewa sambamba na kauli ambayo alikuwa ameitoa Trump. Trump akiongea na vyombo vya habari Marekani alisema kuwa Saudi Arabia sasa hivi imetupilia mbali swala la Palestina, isipokuwa itaendelea na kuitambua Israeli kama mipango ilivyokuwa hapo awali. Katika hiyo kauli ikafuatana na kauli ya kuwaondoa watu wa Gaza. Huwezi kuamini, ufalme ulijibu ile taarifa usiku 4 am, usiku 4 am ufalme ulijibu, statement ya ufalme ilijibiwa usiku 4 am, yani saa 10 usiku ufalme ulijibu ile taarifa kwa taarifa maalum iliyotolewa na ufalme kuwa Saudi Arabia haitoanzisha wala haitoyumbishwa na lolote, imesimama kwenye msimamo wake kuwa Uwepo wa taifa la Palestina ndio utapelekea uwepo wa utambuzi kati ya Saudi Arabia na Israeli. Hiyo taarifa ilijibu hivyo. Lakini kupitia gazeti la Al-Watan, mmoja wa wajumbe wa Shura, wajumbe wa Shura ni wajumbe ambao wako pembezoni mwa mfalme ambao wanamshauri mambo mbalimbali. Mmoja wa wajumbe wake Yusuf Al-Sadun alijibu kauli ya Netanyahu akasema kuwa anamwambia Netanyahu na Trump, kama Marekani inawapenda sana Waisraeli basi iwachukue iwapeleke Alaska, halafu itawahamishia Greenland kule ambako Trump anataka kuichukua kutoka kwa Denmark. Maelewa hizo kauli. Yani kuna kitu kimoja unatakiwa ufahamu kuwa Saudi Arabia ni rafiki wa Marekani. Na sio tu Saudi Arabia ni marafiki wa Marekani, lakini mwanamfalme Mohammed bin Salmani ni rafiki wa Trump sana sana, chanda na pete. Kwa muda mrefu Saudi Arabia haikubali ukosoaji wowote utaoelekezwa moja kwa moja kwa washirika wake ikiwemo Trump na Marekani. Watu wengi wameshikiliwa kwa ukosoaji kama huo. Lakini sasa kinachotokea ndani ya Saudi Arabia ni kama vile upepo umebadilika. Kwa jicho langu mimi upepo umebadilika, kwa sababu nakwambia Saudi Arabia ambayo haikuwa inaweza kumkosoa Marekani moja kwa moja na haikuwa inaruhusu ukosoaji wa washirika, mfano kumkosoa Trump hivyo moja kwa moja kwa kipindi cha nyuma hapa, hii isingewezekana. Kwa nini sasa Saudi Arabia? Na tena taarifa hii ya Yusuf Al-Saduni iliandikwa na gazeti la Al-Watan ya Saudi Arabia juu kwenye head kabisa kuwa Saudi Arabia haitobadili msimamo wake kuhusu Palestina. Uwepo wa Palestina ndio itakuwa utambuzi wa Israeli. Niliwahi kuzungumza nini kilichopelekea Saudi Arabia kwenye hili, kwa sababu kauli ilikuja kuwekewa mstari na mfalme ambaye mrithi wa ufalme Mohammed bin Salmani kuwa Saudi Arabia haiyumbi kwenye msimamo wake hivi karibuni. Ni kuwa sasa tumechoka. Unajua Trump haina shaka, na nilishawahi kuambia kuwa Mohammed bin Salman lilikuwa ni chaguo la Trump mbele ya mfalme Suleiman. Yani Mohammed bin Salman huyu Crown Prince hakuwa prince. Prince alikuwa ni Mohammed bin Naif, mtoto wa ndugu yake na baba yake, na huyu ndio alikuwa mrithi wa ufalme. Pendekezo la Trump ndio lilisababisha mabadiliko ya mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia kutoka Mohammed bin Naif kuja Mohammed bin Salman. Kwa hiyo Trump akataka kuitumia nafasi hiyo kuwa mimi ndio nilikupendekeza, mimi ndio nilisababisha wewe Crown Prince. Akataka kuitumia kwa kunufaika kupitia Saudi Arabia. Ndio maana unaona kwenye ile ziara yake ya kwanza 2017 alisifia kuwa tulipewa mkataba wa bilioni 350 dola. Ndio maana nilitembelea Saudi Arabia. Mara hii tutapewa labda 500. Saudi Arabia ikatangaza kuwa tutawapa 600 bilioni uwekezaji wa miaka 4. Trump akasema kuwa tunataka trilioni 1. Sijui umeelewa? Kwa sababu anaamini kuwa yeye ana ushawishi kuwa anaweza kumpangia chochote Mohammed bin Salman, kwa sababu mimi ndio niliyokupendekeza pale. Sasa ukiangalia akili ya kawaida ya sasa hivi sasa kwa Saudi Arabia, Mohammed bin Salman huenda sasa anarudi kwenye njia. Ni kauli ambayo unaweza kusema kuwa mtu anarudi alikopotea. Hii kauli alizungumza waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico wiki chache zilizopita baada ya Trump kusema kuwa Marekani ina ajenda mbili tu, mwanamke na mwanaume. Hii kauli ilikwenda Slovakia. Waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico akasema kuwa Slovakia inaenda kufanya mabadiliko ya katiba ya nchi na kuondoa hizo jenda zingine na kurudisha jenda mbili tu. Akasema kuwa ni kama yeye alivyokusudia, ni kama vile tunarudi, yani baada ya kupotea tunarejea kwenye njia baada ya kupotea. Kwa hiyo kuna wakati mtu unaweza ukapotea sasa ukarudi kwenye njia. Ndio tafsiri inaweza ikaja kwa hii kwa Saudi Arabia kuwa ni kama vile Mohammed bin Salmani na washirika wake sasa wanarudi kwenye njia ambayo walikuwa wamepotea. Haina shaka Saudi Arabia ndio nchi pekee ya Kiarabu yenye nguvu na ushawishi mkubwa ambayo inaweza ikafanya maamuzi na ikafanya mabadiliko yoyote kwa hivi sasa. Hakuna nchi yenye nguvu, yenye power, yenye uwezo kufanya mabadiliko na shinikizo kwa Marekani hivi sasa kuzidi Saudi Arabia. Wakati wa Biden, ukumbuke alivyokuwa akilalamika, kwa sababu Biden alitaka kuishawishi Saudi Arabia iminye Urusi kwa kupunguza mafuta, kushusha bei. Saudi Arabia ilisimama iliposimama, kwa sababu Saudia anabaki kuwa yeye ndio roho ya uchumi wa dunia aliyoshikilia. Yeye ndio mzalishaji na msambazaji mkubwa wa mafuta duniani. Pipa milioni 11.5 zinaingia sokoni. Saudi Arabia akiamua kubadili upepo wa dunia Kwa sekunde na unabadilika na kila kitu kinabadilika duniani. Huyu ni Saudi Arabia, hiyo power anayo. Ndio maana niliwahi kuambia kuwa Saudi Arabia ililalamikiwa kuwa haikufanya vya kutosha kuwalinda Wapalestina kutokana na mashambulizi ya Israeli. Ni kweli haikufanya vya kutosha kwa sababu haikutia mkono wala haikutaka kufanya lolote, kwa sababu Saudi Arabia huo uwezo inao. Wakati EU na Marekani, wakati Marekani inapendekeza kuwa ni lazima mali za Urusi zichukuliwe zilizopo Ulaya, wazifreeze, kiasi cha dola bilioni 350 zitakiwa zitolewe za Urusi zichukuliwe, na Marekani akasema zinatakiwa zilipe madeni ya Ukraine. Madeni gani ya Ukraine? Ni Marekani kamuuzia silaha ambazo huwa anaita msaada. Kwa Marekani anatakiwa aanze kulipwa fedha zake kupitia fedha za Urusi ambazo ziko Ulaya kwenye mabenki ya Ulaya, wakazi freeze, yani zile assets ziwe freezing, wazichukue zile fedha ili waweze kulipa madeni ya Ukraine. Nini kilitokea? Saudi Arabia aliwaambia neno moja tu kuwa kama mtafanya uamuzi wa kuchukua fedha ya Urusi ambayo mmeishikilia kwa ajili ya kulipa madeni ya Ukraine, basi sisi tutaondoa uwekezaji wetu Ulaya. Sijui unaelewa? Saudi Arabia anawaambia uwekezaji wetu tutauondoa Ulaya. Mbona hawakuchukua? Mbona hawakutake action yoyote? Rudi nyuma wakati wa Prince wakati wa mfalme Faisal mwaka 74 aliutikisa ulimwengu baada ya kukata usambazaji wa mafuta kwa kushinikizwa. Ulimwengu uliumba. Kwa hiyo power Saudi Arabia anayo ya kuamua huu upepo unaendaje. Akiamua anaamua. Na nimelizungumza kuwa niliwahi kuzungumza na nimewaambia hasa kwenye uchambuzi wangu kwenye magroup kule, niliwaambia kuwa ikiwa Saudi Arabia ataingia kutambuana na Israel, wataamua kutambuana Saudi Arabia na Israel kwa hivi sasa bila uwepo wa dola ya Palestina, basi sahau kuhusu kitu kinaitwa Palestina, haitokuwepo tena, haitokuwepo kwa sababu nguvu ya Waarabu yote inakuwa imekwisha. Na ndio maana niliwahi kuambia katika uchambuzi wangu mwanzo kabisa wa matatizo ya Israeli na Gaza na Hamas, mwanzo kabisa, wiki ya mwanzo, wakati Saudi Arabia ilipotangaza kuwa imesimamisha mazungumzo ya kuitambua Israel, niliwaambia lengo moja katika moja ya lengo la vita ya Hamas ilikuwa ni hii hapa: kusitisha mkataba wa makubaliano kati ya Saudi Arabia na Israel, kusitisha kwa sababu ulikuwa unaenda kufuta kile kinaitwa State of Palestine, haipo, ilikuwa inaenda kuifuta. Kwa hiyo moja pia ya lengo la Hamas kuanzisha machafuko haya ya Oktoba 7 ilikuwa kwenda kuizuia Saudi Arabia isiende kuanzisha uhusiano na Israel kwa sababu ilikuwa inaenda kuipoteza Palestina. Sasa hivi sasa unavyoona ukosoaji ndani ya Saudi Arabia ambao unaelekea kwa Marekani na Israel moja kwa moja uko wazi, ni kuwa ufalme umekubali au sasa umedhamiria au sasa kuma wamerudi kwenye njia au wamerudi kwenye majukumu yao ambao walikuwa wanayakwepa. Kiuhalisia huenda wamerudi kwenye majukumu yao ambao walikuwa wanayakwepa. Kama ni kweli wamerudi kwenye majukumu yao, ni swala jema kwa watu wa Palestina, kwa sababu uhakika unakuwa ni mkubwa wa kupata kile, kwa sababu Trump anaitaka Saudia. Trump hawezi kuacha kuwa sehemu ya Saudia kwa hali ilivyo, na kavuruga kila sehemu, kaisha vurugana na wenzake wote kule, wafanyabiashara wenzake wote kawavuruga. No way, hakuna sehemu ya kukimbilia ambapo kuwa anaweza kupata backup au anaweza kupata nafuu ya uchumi wa Marekani kuzidi uwekezaji wa Saudi Arabia ambao unaweza ukaingia Marekani. Sasa atachagua Trump. Israeli unayempa pesa, Saudi Arabia anayekuletea pesa. Nani ni nani? Uamuzi ni juu yao wenyewe, wataona kuwa nani tunatakiwa tutembee naye kwenye hii njia. Kwa hiyo malumbano bado yanaendelea. Na kwa nini malumbano Saudi Arabia yameachwa yaendelee? Kwa sababu huenda utawala wa kifalme sasa umeamka na kurejea kwenye njia yake. Ya mambo ambayo tulikuwa hatuyaoni sasa tunayaona. Nashukuru, nimetaka kuja kuzungumza hili kiasi chake. Asanteni.